Alafu vile vile ni teacher, alafu ni muallimu alquran. Amependeza, amekula raba nyeupe zina ufito rangi kama hivi viti hapa, kofia imetulia. Ndio kawaida ya watu kama hawa walivyo. Kwa hiyo atajitambulisha ni nani, alafu tutapiga naye mawili matatu inshallah. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bwana, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Mwalimu Suleiman Alawi, anafundisha shule ya msingi Ibun Jazar, lakini pia ni mwalimu wa Qur'ani sekondari.
Mashallah, barakallahu fik. Naona umewahi mapema sana kuja kuangalia vijana wako. Unajisikiaje katika hii siku ya leo ambayo unawaaga vijana wako?
Kwa kweli kikubwa ni hisia mchanganyiko, tuna furaha lakini pia tuna huzuni kwa kuwa ni siku ambayo tunawaaga wapendwa wetu kidato cha nne, lakini tuna furaha kwa sababu tayari tutakuwa tumewaruhusu ama tunawaombea dua ya kuweza kuendelea na safari yao ya kielimu na zaidi kuelekea huko ambapo wanatarajia kutimiza ndoto zao. Kwa hiyo tuna huzuni kwa kuwa ikipita siku ya leo itakuwa ngumu sana kukutana nao katika mazingira haya, lakini pia tuna furaha kwa sababu kuondoka kwao kunatoa nafasi kwa wengineo kuweza kufikia ama kuingia level ambayo wameiacha. Kwa hiyo tuna huzuni kwa kuondoka, lakini pia tuna furaha kwa kuwa tayari wamefungua milango ya kidato cha tatu kuweza kuingia kwenye kidato cha nne. Kwa hiyo ni hivyo.
Naam, sasa unawapa nasaha gani hao ambao wanabaki?
Ambao wanabaki, ushauri wangu kwao ni kujitahidi sana sana kuishi katika miongozo ambayo walimu huwa tunaitoa, na zaidi kumtanguliza Mungu mbele kwenye kila jambo, na waishi kana kwamba tayari wanaanza kuishi ndani ya ndoto zao, na kwa hiyo itawasaidia hata kujua namna gani wanazikabili ndoto zao na wanaweza kukabili changamoto zinazotokana na huko kuelekea kwenye kutimiza ndoto zao za kielimu. Na zaidi tunawahusia waendelee kushikamana na Qur'ani pamoja na mwongozo wote wa dini, kwa kuwa ndio kigezo ama ndio silaha kubwa ya mafanikio hapa duniani na huko akhera.
Shukrani sana. Barakallahu fik.